Yes, ni bonanza ndani ya viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtumba jijini Dodoma. Bonanza hili limekutanisha vyuo takriban vinne pamoja na shule za sekondari mbili. Mpaka hivi sasa hatujafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye michezo hii, lakini pia hatujajua bingwa nini ambacho atakipata, nini malengo hasa kuelekea kwenye bonanza hili. Niko na mratibu wa mashindano haya, atatuambia anaitwa nani, lakini malengo makuu ni nini hasa kuwepo kwa bonanza hili. Habari yako?
Salama tu, mnaendeleaje?
Safi.
Karibuni.
Tuambie malengo hasa ya uandazi wa bonanza hili.
Malengo ya uandaaji wa bonanza hili kwanza ni kufahamisha umma wa Dodoma na Tanzania yote kwa ujumla juu ya Chuo cha Ualimu Mtumba ambacho chenyewe kipo hapa chini ya Kanisa Anglikana Tanzania, kikitoa masomo ya ualimu kwa ajili ya walimu watarajiwa kwa upande wa shule ya msingi pamoja na walimu wa chekechea.
Sawa, kwa nini ikawa shule za sekondari?
Tumewaita shule za sekondari kwa sababu hawa wenyewe tunategemea labda atakapomaliza sekondari, moja ya sehemu ambayo anaweza akaja kusoma ni Chuo cha Ualimu Mtumba. Ndio maana tumewaalika ili waweze kufahamu kwamba kuna Chuo cha Ualimu Mtumba.
Okay, sawa. Bonanza tunategemea mpaka pale tutakapotamatika basi tutambue kwamba bingwa anapatikana, na bingwa wa mashindano haya nini ambacho anakwenda kukipata, lakini kuna michezo ya aina ngapi tofauti na football?
Michezo tunayo aina tatu, tuna volleyball, tuna netball na hii football, na yote mitatu ina zawadi aina moja tu. Zawadi ipo ya fedha ya kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila mshindi wa kwanza, lakini tuna mfungaji bora, tuna mchezaji bora, beki bora na kipa bora. Hawa wenyewe watapokea certificate of appreciation kutoka kwa CRDB kwa sababu mmoja wa wadhamini wetu hapa ni CRDB. Kwa hiyo CRDB wametayarisha vyeti kwa ajili ya hawa watu.
Okay, sawa. Tuambie sasa kwa namna ya kipekee kwa nini mtu aje kujiunga na Mtumba University?
Ualimu ni kozi ambazo zinamsaidia mtu kupata ajira hata bila kuajiriwa. Yeye mwenyewe anaweza kuajiriwa, lakini kama umeshawahi kusikia ukitaka kuoa mke mzuri basi oa mwalimu, kwa sababu atakulelea na watoto wako vizuri. Kwa hiyo mtu aje hapa Chuo cha Ualimu Mtumba akielewa kwamba akitoka hapa ajira zipo, tena kwa wale ambao wanasoma malezi ya watoto wadogo au walimu wa chekechea, yenyewe unaweza ukajiajiri hata we mwenyewe ukafungua na kituo chako. Kwa hiyo wanaosoma hapa wanapotoka hapa ni rahisi sana kuajiriwa, na tunao mfano mzuri. Kwa mfano ukiingia kwenye Instagram unaweza ukamwangalia Joyce Kiango 15, yeye yule amesoma hapa Chuo cha Ualimu Mtumba. Kwa hiyo ni zao la Mtumba Teachers College. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje wasome Chuo cha Ualimu Mtumba, na bei zake ni nafuu, ada ni nafuu sana, kila mtu anaweza kuafford kwa sababu unalipa kwa awamu 4 tu.
Okay, sawa. Hapo tumetamatisha. Umetuambia kwa upande wa mashindano yenyewe, hujatuambia kuna upande upi na upi.
Hapa tuna timu sita. Tuna chuo cha St John ambacho nacho pia kipo chini ya Kanisa Anglikana, kipo chuo cha Dides ambacho kipo pale Nzuguni, na chuo cha Trust nacho kiko Nzuguni, lakini tuna Mtumba yenyewe, alafu kuna shule ya sekondari ya Chang'ombe ambayo iko Iguma, lakini tuna shule ya sekondari Chamwino ambayo iko Chamwino Ikulu pale.
Ni maneno hayo ya mratibu wa mashindano haya ambayo yanaendelea katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtumba jijini Dodoma.
Kwa majina naitwa Clinton, mara nyingi waga wanatumia jina la Tiago. Yes, natokea chuo cha St. John. Yes, tumefika kwenye mashindano haya hapa. Tulivyofika tu tukawa tumeingia kwenye game yetu ya kwanza na tunaendelea vizuri. Tuna pointi 6 kwenye game 3. Ingawa kuna mmoja ambaye yeye kacheza mechi 2 na zote kashinda. Kwa hiyo tuna advantage, yeye ana advantage ya game moja mbele, ila sisi ndo tunaongoza nani ili bonanza. Kikubwa ambacho sisi tunategemea, ili bonanza kwanza limekuja kwa ghafla, lakini linaendelea vizuri. Kitu ambacho tungeshauri kwenye ili bonanza, mshindi wa kwanza na wa pili kama wangekutana, yule ambaye wa kwanza kwa pointi na yule wa pili kwa pointi wangekutana kwa ajili ya fainali, ili bingwa yule ambaye Yeye ndo awe vizuri, tuone kwamba kweli ni bingwa, kwa sababu haya mashindano ni dakika chache sana, dakika 15 ni chache sana kwa wachezaji. Muda mwingine unawaka kwa dakika zako kama 10 hivi, afu zile 5 ndo unacheza. Sasa kidogo haiwi fair. So tungeomba kama inawezekana zile yule ambaye ni mshindi wa kwanza na wa pili wakutane, ili yule ambaye ni bingwa kweli kweli ndo achukue kombe.
Okay, nyinyi kama St. John ni namna gani kwanza mlipokea taarifa za kuja kujumuika kwenye mashindano haya?
Hizi taarifa zilikuja ndani ya ili wiki, japo hazikuwa official. Leo asubuhi ndo zimekuwa official. Na leo asubuhi tulikuwa katika uwanja wetu wa chuo pale kwa ajili ya mazoezi yetu ya kawaida. Ndo taarifa zikaja kwamba tunahitajika kwamba tuje kwenye bonanza. So kuna wengine pia baadhi ya wachezaji wenzetu ambao hawakuweza kufika kwa sababu taarifa zilikuwa bado hazijatufikia kwa wakati mwafaka. So tunaomba kama kuna bonanza lingine tena litakuja lifanyike au litaanzishwa siku zozote, basi mashindano na taarifa zitolewe kwa muda ambao kidogo utawaandaa wachezaji kisaikolojia na kila kitu kwa ajili ya mashindano, na bonanza liweze kuwa vizuri, wachezaji waweze kucheza kwa morali, waweze kucheza wakijua kwamba wana nini wanakifanya.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.